Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'd, leo tutaanza mlango wa 12. Mathalu albabu athani ni thani ashara ama ni thalith ashara? Tunaanza mlango ngapi? Mata mjui. Kwenye kitabu. Mlango ngapi? Nani ndio kitabu? Thalith au thani? Thalith. Naam. Albabu athalithu ashara, mlango wa 13. Babu mathali almu'minina, mathalu almu'mini kazar'i wa mathalu almunafiqi walkafiri kal arzati. Inshallah huu ndio mlango ambao tutaanza leo kusoma, mlango ambao unazungumzia kuhusu mu'min na munafik na kafir. Mtume anasema kuwa mathal mu'min, mfano wa mu'min, kazar'i, ni kama mmea, ni kama mmea. Azar'i manake ni mmea. Wa mathalu almunafiqi walkafiri, na akasema Mtume mfano wa mnafik na mfano wa kafiri kal arzati. Al arza ni aina fulani pia ya mmea, na inshallah tutakuja kufafanua tunapoanza kueleza hadithi. Sasa tutajua kuwa kwa nini Mtume akafanisha mu'min na aina mmea huu, na pia akafanisha kafir na mmea huu ambao tutakuja kueleza. An Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema huyu sahaba Ka'b bin Malik radhi za Allah ziwe yake, ya kuwa Mtume rehma na amani ziwe yake amesema, mathalul mu'mini, mfano wa mu'min, kamathali alkhama min az-zar'i, mfano wake ni mfano wa lile shina la mmea. Khama manake ni ule mti unapoanza kumea hivi na unapokuwa umemea, manake ni lile gogo ambalo huwa ndio sasa ndio mti wenyewe, kisha sasa hapo ndio matawi na matagaa yanatoka hapo. Sasa lile gogo lenyewe lile ambalo ndio mti wenyewe ndio mfano wa muumini, ambao ndio sasa huwa nguzo kwa ule mti penye huwa sama tagaa na matawi yanatokea pale. Sasa Mtume anasema huo ndio mfano wa muumini. Anasema Mtume kamathali alkhama, na hata kwenye kitabu nadhani ameeleza akasema alkhama hiya asaqa, ani nisaqa, ule mti wenyewe. Saq kwa mwanadamu ni hapa kwenye mguu, ani muundi, mfupa unaopatikana kati ya goti na nyayo ama na naam. Lakini sasa kwenye mti ni ule ambao umesimama hivi kiasi cha kwasa hapo ndio matagaa yanatoka. Kwa hivyo anasema hiya asaqatu walqasabatu allayina, na pia anasema ni mfano wa ule mti ambao ni laini, ule mti ambao ni laini.
Alqasab huwa manake ni kama mua. Qasab ni mti wa mua. Kwa hivyo anasema ni mti ambao ni laini. Anasema huo ndio mfano. Na hii mwajua mua huo unatoka mmoja hivi, mti mmoja mmoja kwa moja hivi mpaka huko juu ndio unapata majani majani. Sasa ule mti ndio Mtume akaufanisha na almumin, akasema kamathali alkhamati minaz-zar'i. Kisha Mtume akafanua akasema tufiuha arihu, ani upepo huwa unaubadilisha badilisha ama unayumbisha yumbisha ule mti. Tasrauha maratan, mara unapata kuwa umefanya ule mti uanguke upande fulani. Wataadiluha ukhra, na mara upepo unausimamisha ule mti unasimama. Unaweza kupata kuwa ule mti mara unapepewa na upepo mpaka unaona kuwa umelemea kana kwamba unaenda kuanguka, mara upepo unaenda unaufanya mpaka unasimama wima. Basi ule mti unaendelea kwenda hivyo hata tahija. Basi ule mtu unaendelea kuwa katika ile hali ya kupepewa na upepo, mara unaenda mara unaamka unanyoka unafanyaje, mpaka mwishowe unakomaa ule mti na kisha unakauka. Na kisha unafanyaje? Unakauka. Na hivyo ndio vile huwa mmea huko. Mfano ukiangalia miti kama za, anazungumzia hapa Mtume hizi mmea midogo midogo, mfano kama mchele, mtama, wimbi, mahindi na mmea kama hizo. Zile miti zake huwa ni midogo midogo, na ambazo huwa si mti mkubwa kama mti wa mwembe ama mti wa ambazo huwa ni miti mikubwa, ni zina nguvu. Ni miti midogo midogo kiasi cha upepo ukija unapata kwa upepo unafanya paka zile miti zinalala. Upepo tena ukitulia tena zinaregea zinakuwa sawa hivyo. Sasa Mtume anasema hali ya muumini inakuwa hali hiyo, lakini tutakuja kueleza kuwa anakusudia nini hapo. Anasema Mtume kuwa hata tahija, kisha hizo miti zinakuwa katika ile hali hiyo hiyo, katika ile kuwa kwake na katika ile hali hata tahija. Tahija maana hata taibasa, yani paka hizo miti zinakuja zinafanyaje? Zinakauka. Na kukauka maana yake sasa zinakuwa ndio zimekomaa na imefika sawa wakati wa kuwa zinavunwa. Wa mathalu alkafiri, kisha Mtume anasema na mfano wa kafiri kamathali al-arzati almujdhiba, mfano wake ni mfano wa huu mti wa al-arza. Na huu mti wa al-arza ni mti ambao ani hauyumbiyumbi, uko pale kwa pale. Hapa kwenye kitabu amesema athabita almuntasiba almustaqira, ani manake ni mti ambao hauendi hivi wala hivi wala hivi, uko pale pale. Thabita ani umekita, almuntasiba manake umenyooka, almustaqira manake uko thabiti, uko imara kabisa. Ala asliha, ani katika ile asili yake, ani mizizi yake ina nguvu, na kisha kwa hivyo manake ina ule mti hauendi hivi wala hivi, kwa hivyo hivyo. Kuna wakati utapata upepo umeupeleka mpaka umelemea huku au umelemea huku ama la, kwa vile vile. Anasema la yufiuha shay'un hatta yakuna injiafuha maratan wahida, manake ni mti ambao hakuna vile utapata kuwa utapelekwa na chochote ulemee huku wala huku, hatta yakuna injiafuha maratan wahida. Naam, ani mpaka ifike ule wakati wa kuungoa ama kutoa kutoka kwenye ardhi mara moja, wala hakuna kuwa tu kuna wakati Utakuwa imeyumbishwa kama mara kwanza tulipoona ule mti wa kwanza. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, wa ta'diluha maratan hatta yatiyahu ajaluha, manake ule upepo una ulaza ule mti mara nyingine, anazungumzia ule mti ambao ni kama muumini, na wakati mwingine taadiluha, unanyoka ule mti hata yatiaha ajaluha, mpaka mwisho wake ufike, ya kuwa uje utolewe kwa kuwa ushakomaa na kwa hivyo sasa ushafika wakati wa kutumika. Hivyo ndio vile muumini yuko. Wa mathalu almunafiqi mathalu al-ardhati almujdhiba allati la yusibuha shay'un, ana mfano wa mnafiki, na pia akasema mfano wa kafiri ni mfano wa ule mti ambao umekauka kisha ambao la yusibu, haupati shay'un na chochote, mbakia vile vile, ule upepo hauyumbishi ule mti kabisa, mbakia vile vile. Baadhi ya maulama wanasema huu mti ambao Mtume aliuita al-ardhati al-mujdhiba ni mti ambao unaitwa shajaratu, naam, al-mujdhiya, naam, nafsuhu al-mujdhiya. Adhunu huna fi tahti fusira, huna fi tahti fusira الثابتة المنتصبة المستقرة. ثم قال وانجعافها أي اقتلاؤها. رأيت المكان؟ نعم، أن hivyo hivyo. La yafiuha shay'un hatta yakuna injiafuha maratan wahida, ani mpaka ufike ule wakati wa kuwa unangolewa mara moja. Sasa al-urza al-mujdhiba ndio hii tafsiri yake ambayo nimekuonesha hapa chini, ani mti ambao umekauka hasa ukawa umebakia vile vile, upepo ukija hauwezi kuupeleka hivi wala hivi wala hivi, ano kwa imara moja kwa moja, ni kama mlingoti. Hasa ndio kawa nasema kuwa baadhi ya maulama wameita huu mti ya kuwa ni shajarati asanubar, hiyo ndio jina ambalo wameliita. Na huu ni mti hauwezi ukaupa jina kwa Kiswahili, lakini tu sifa yake ni kuwa ni mti ambao huo umekauka kiasi cha kuwa ani si rahisi upepo upeleke huku na huku, kama vile miti mingine imepesi mepesi. Ingawa lakini baadhi ya vitabu ukiangalia wanauita kwa lugha ya Kizungu ya kuwa ni pine. Sijui kama unajua mtu na ambaye anaitwa pine. Pine tree. Unajua? Sijui kwa nini hamjui. Mkiangalia kwenye vitabu mtaona. Mimi sijui jina miti kwenye Kiswahili. Lakini mkiangalia kwenye mtaje Google mkaandika hii jina pine tree, utaona mti vile unakaa. Yaani utaona sura yake, kisha mtajua kuwa ni aina gani ya mti. Ama nataka nioneshe alafu mtaniambia Waswahili unaitwaje Kiswahili? Sababu mimi sijui majina ya miti kwa Kiswahili. Acha nioneshe kwa picha ndio huenda labda mkaniambia kuwa unaitwaje kwa Kiswahili. Mtanisaidia pia. Sababu mimi nimetafuta Kiswahili chake nimekosa. Haya. Yule ambaye anajua Kiswahili aje aone huyu mtu alafu aniambie utakuwa unaitwaje. Bismillah. Hebu nisaidieni. Umeona? Umeona ndio? Njoo njoo uko hapa. Ndio hapo. Nitoje Kiswahili? Yeah? Mbona hujui sasa na nyinyi ndio? Haya, ndio hapa mkubwa. Onyesha wenzako alafu uulizwe anaitwaje.
Kwa lugha ya Kiito huitwa mwingajini, kwa lugha ya kinyumbani
Okay. Naitwa Mwingajini.
mwingajini.
Haya, alimuonesha wenzako labda anaweza kujua Kiswahili chake. Mtu ndio hapo nena alafu Huyu anasema kwa wanaita mwingajini. Sasa ni lugha nyumbani hiyo. Lakini kwa wale ambao wanajua kwa Kiswahili watuambie, angalau tunaweza tukajua tutumie lugha gani. Onesha wale ambao kidogo wanatumia Kiswahili sana. Tafadhali tafadhali. Onesha hata huyo ndugu yetu huyo kutoka huko Tanzania anaweza akawa anatusaidia zaidi yani. Huo mtu aitwaje Kiswahili?
Seminari. Seminaria mti ambao
Oh, mtemineria. Basi ndio hivyo. Almuhimu. Huu ni mti ambao unapasuliwa mbao. Hata wenyewe mimi hata huku mimi nimezoea huku kwenye watu ambao wanasema tu pine pine pine. Lakini sasa wallahu alam. Umesema unaitwa
Seminaria
mtemineria. Sasa niandike jina hilo.
unaikohoa lakini
Almuhimu, tumeambiwa na alakh unaitwa mtemineria. Sasa mtaushika hivyo. Siku nyingine tukizungumzia mtakuwa mnaujua unaitwa hivyo mtemineria. Huu mti ni mti ambao ni mgumu. Yaani upepo ukija hauwezi kuona kwa upepo unaupeleka hivi mpaka chini ama unaupeleka hivi mpaka chini, kama vile wewe unapeleka hizi miti midogo midogo hizi za kama mtaje tumesema miti kama nini ya mahindi ama miti kama ya ngano ama mchele, yani hizi miti midogo midogo yani ambazo huwa zinayumbishwa hivi. Tumeelewana? Lakini huu ni mti mkubwa ambao mfano wake ni mfano hizi miti kama miembe ama mti kama yani miti ambazo huwezi kupata kwa upepo umpeleka mpaka ima upeleke kabisa ungoke uanguke ama ubakie vile vile. Kwa hiyo zitakazokuwa zinayumba yumba nini ni yale majani peke yake, yani yale matawi, lakini mti wenyewe ubakia vile vile. Naam. Nadhani mpaka hapo tushaelewana. Sasa maana yake nini? Baada ya kuelewa tofauti hizi miti miwili, ya kuwa huu ni mti ambao upepo ukija una mara unaanguka mara unasimama hivyo, basi maisha yake yanaendelea hivyo mpaka mwisho wa maisha yake. Ukishakauka unavunwa, mambo yanaisha. Na huu wao umekauka hivyo mpaka siku ile utakuja kukatwa, utengenezwe mbao ama kitu kingine, maisha yake pia isha hivyo. Hasa maana ya hadithi hii na mfano Mtume kufanisha mumin na huu mti na akafanisha mnafiki na kafiri na mti huu, anasema wal maana anna almu'mina haythu ja'ahu amrullahi ataa. Kwa hivyo hapa Mtume amefananisha mumin na ule mti ambao mara upepo unaupeleka hivi, unalala upande huu, mara unalala upande huu, mara unasimama hivi. Hasa ile upepo Mtume amefanisha ni kama ile amri ya Allah, ya kuwa amri ya Allah inapomjilia mumin, ikiwa imemwambia anaenda hivi kulia, anaenda hivyo. Amri ya Allah ikimwambia nenda hivi kushoto, anaenda kushoto. Amri ya Allah ikimwambia kwa bakia hivyo hivyo, bakia hivyo hivyo. Ani mumin anafata vile Allah amemwambia. Fa in waqa lahu khairun fariha bihi wa shakara. Kwa mumin ikiwa atapatwa na hata matatizo katika maisha yake, mfano ya kila siku, akayumbishwa, kafika wakati mpaka hali yake si nzuri, yeye anabakia katika ile amri ya Allah alivyomwambia awe, na anasubiri. Na ikiwa atapatwa na jambo la furaha na jambo nzuri, basi anafurahi na anafanyaje? Anashukuru. Sasa anasema hivyo, fa in waqa lahu khairun, akipatwa na jambo la khairi, fariha, anafurahi bihi, kwa jambo hilo, wa shakara, na anashukuru. Wa in waqa lahu makruh, na ikiwa atapatwa na jambo la makruh la kuchukiza, sabara, anasubiri, walam yatadajjar, na wala hanunuki wala lamiki, anajua kuwa ni amri ya Allah hiyo na ni qadha ya Allah, na kisha anasubiri anapotakiwa afanye, anaendelea na anapotakiwa awe. Waraja fi alkhaira wal ajra, bali katika ule msiba uliompata anatarajia ndani khairi na pia anatarajia malipo kwa kusubiri kwake. Fa idha ndafa anhu, lakini ule msiba mfano ukiwa umempata ukamwondokea, i'tadala shakiran, anarudi katika hali ya sawa Na huku anashukuru Allah kwa kumuondolea nini ule msiba. Sasa ina maana kuwa muumini anapopatwa na amri ya Allah, na amri ya Allah inaweza kufikia ikawa ni amri yake qadha ama amrun shar'i. Kwa amri ya qadha ni ile amri ya kuwa Allah amepitisha kuwa jambo hili likupate, upende usipende, ni lazima utapatikana jambo hilo. Sasa muumini anapata na jambo kama hilo ambalo Allah amempitishia na amehukumu kuwa limpate, ikiwa ni jambo ambalo ni msiba, basi ule msiba atapambana nao na tena nao unavyotakiwa upeleke katika maisha yake ya Kiislamu. Ule msiba unapomalizika ama ukamwondokea, atarudi amshukuru Allah kwa kumuondolea ule msiba na ataendelea maisha yake ya Kiislamu kama kawaida anavyotakiwa. Lakini ikiwa ni amri ya kuwa alikuwa anatakiwa afanye jambo fulani, basi atafanya hivyo hivyo, akatazike na jambo fulani atakatazika. Kwa hivyo yeye ni mtu wa kupelekwa na Allah anavyotakiwa aende, anaenda bila ya kushindana wala kubishana. Kwa hivyo hang'ang'ani, ani si mtu ambaye ni king'ang'anizi ya kuwa mimi niko hivi, sitaki niambiwe niende hivi ama hivi ama hivi. Na kisha si eti akiwa katika hali nzuri basi eti abakie hivyo ndio au Muislamu, kwa kuwa atakipata msiba anasema kwa hapana, sitaki na mambo ya Uislamu. Anabakia katika ile ile hali ile ile, isipokuwa anajua kuwa mambo yote ni Allah ndiye ameamua. Hiyo si hali ya muumini. Kwa kipande hichi ni sawa na ile hadithi ya Mtume ambaye alisema ajaban li amri mu'minin inna amrahu kullahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa limu'min in asabatuhu sara'un shakara fakana khairan lahu wa in asabatuhu dhara'un sabara fakana khairan lahu. Kwa hivyo kipande cha kwanza cha mfano wa Muislamu na huo mti ni sawa na hiyo hadithi ya Mtume anasema ani furaha iliyoje kwa jambo la muumini ya kuwa mambo yake yote kwake ni khairi. Akipatwa na jambo la furaha anashukuru na inakuwa ni khairi kwake, na akipatwa na jambo la msiba anasubiri na inakuwa khairi kwake. Na hilo haliwi isipokuwa ni kwa muumini peke yake. Maanisha kuwa kafiri hawezi kawa hivyo na mnafiki pia hawezi akawa hivyo. Walkafiru, kisha Mtume akasema mfano wa kafiri katika baadhi ya riwaya zimekuja kalbairi, mfano wake ni kama ngamia, alladhi la yadri limadha aqaluhu, ngamia ambaye hajui kwa nini amefungwa, walimadha atlaquhu, na kwa nini wamemfungua, kama jafi hadithi na akhar. Hiyo ni katika hadithi nyingine, lakini hadithi hii nayo Mtume akasema mfano wake ni mfano wa mti ambao umekomaa na ni mti mkubwa kiasi cha kuwa hauendi hivi wala hivi wala hivi, yani umebakia pale pale. Fala yasbiru wala yashkuru, hana mambo ya kusubiri wala hana mambo ya kushukuru. Kwa hivyo hatambui kuwa jambo ambalo limempata la kheri ni Allah amemjalia, wala hatambui ya kuwa msiba umempata, kwa hivyo anatakiwa asubiri na Allah atamuondolea. Ye ani kila wakati katika mambo yake ukafiri. Hata idha arada Allahu ihlakahu qasamahu, basi nabakia hivyo huyo huyo kafiri na huyo mnafiki mpaka Allah atakapotaka sasa kumwangamiza, anammaliza kabisa. Fayakunu mautuhu ashadda adhaban alayhi, basi sasa ile mauti inakuwa ni adhabu kali zaidi kwake, katika ile hali ya kuwa yeye anakuwa mwisho wake ni mbaya. Kwa nini? Kwa kuto endana na vile Allah alitaka aishi katika maisha ya kumtii na kuelewa kuwa yote yanayomtokea lazima aelewe kuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amehukumu kuwa apate na mambo hayo. Hadithi hii kwa hivyo inatufundisha kuwa yatakiwa Muislamu asiwe ni mwenye kubakia katika hali moja, na hasa hasa ile hali ambayo inakuwa ni hali ya kutokubaliana na maisha ambayo yamempata, hasa hasa akiwa ni maisha ambayo si mazuri. Basi akawa ni mtu mwenye kuona kuwa Allah hakumfanyia jambo la sawa na haki, na kisha baadaye sasa akawa hata mtambui Allah katika maisha yake, anaishi tu bora ameishi katika hali ya kutomjua Allah. Ni hali ambayo Muislamu hafai kuishi hivyo, bali anatakiwa Muislamu aishi kwa kufata amri za Allah. Kwa ile amri ya Allah na hukumu ya Allah ndio Mtume akafanisha hapa na upepo, ya kuwa huwa unampeleka yule Muislamu, na Muislamu yuko flexible, yani maana yake ni mwepesi, anaenda vile ile amri itakuwa imempeleka. Naelewa? Lakini sasa kafiri naye Mtume akampigia mfano kama mti mgumu mkubwa ambao hauendi popote. Amri ya Allah ikija, yeye yuko pale pale, hafati vile Allah anataka wala haelekei penye Allah anataka aelekee, ambakia vile vile. Sasa jambo hilo ni jambo ambalo ni baya zaidi kwa muumini kuwa hivyo. Basi akiwa hivyo na anadai kuwa ni muumini, hatakuwa muumini isipokuwa atakuwa ni mnafiki. Atakuwa ni mnafiki. Naam. Hiyo ndio hadithi, nadhani imeisha. Hadithi ya 14, babu mathalul muslimi mathalu an-nakhlati, mfano wa Muislamu ni mfano wa mti wa mtende. An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anasema tulikuwa karibu na Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Faqala, akasema Mtume, akhbiruni bishajaratin, hebu nielezeni kuhusu mti shibhi au karajuli almuslim, mti ambao unafanana ama ni mfano wa Muislamu mwanamume. Ingawa hapa Mtume ametaja mwanaume tu katika ile kuwa alikuwa na wanaume mbele yake, lakini anakusudia Muislamu yeyote, sawa sawa mwanaume au mwanamke. Sasa Mtume alipouliza hivyo akasema, huo mti niambieni ambao mfano wake ni mfano wa Muislamu ambaye ni mwanamume. La yatahatu waraquha, mti ambao majani yake hayaanguki. La yatahatu bimaana la yatasaqatu waraquha, majani yake hayaanguki kama majani ya miti mingine. Tuti ukulaha kulla hinin, ni mti ambao huwa matunda yake yanapatikana kulla hin, kila wakati. Miti mingi ambayo ni miti ya matunda huwa ni miti ya msimu. Mfano kama miembe, unaweza kupata kuna msimu wa maembe, msimu wa mapera, msimu kama machungwa, msimu wa avocado, msimu wa kama ni nanasi, msimu. Lakini sasa huu mti ambao mtume anazungumzia ni mti ambao wakati wote ukienda shambani utapata kuwa matunda yako, isipokuwa tu ni nini yanashindana shindana, ima hii iwe mwanzo, hii baadaye, hii vitu kama hivyo. Naam. Qala Ibn Umar, sasa akasema Ibn Umar baada mtume kuuliza swali hilo, na Ibn Umar alikuwa hapo, lakini sasa alikuwa bado mtoto mdogo, kwa kijana mdogo. Sasa yeye akasema Ibn Umar, fawaqa'a fi nafsi annaha an-nakhlatu, katika nafsi yake Ibn Umar akahisi ya kuwa huo mti ambao mtume anaulizia utakuwa ni mti wa mtende. Kisha waraaitu, Ibn Umar anasema kuwa nikaona Abu Bakr, ya kuwa katika waliokaa hapo Abubakar yupo, wa Umar, na pia Umar ambaye babake yupo, la yatakallamani, lakini hao hawaongei, wamenyamaza. Fakarihtu an atakallama, Ibn Umar akasema kwa vile mimi ni mdogo nikachukia nisiongee, itakuwa ni kama ani sina heshima na watu wakubwa, au akula shay'an, ama nikachukia nisiseme chochote, nikaona afadhali kunyamaza ndio itakuwa ni heshima na adabu. Faqala Umar, Umar akasema la an takuna qultaha, ani kule kuwa wewe ungelisema na ukataja kuwa huu mti ni mti wa mtende kama unavyosema kuwa ulihisi katika nafsi yako hivyo, ahabbu ilayya min kadha wa kadha, ilikuwa jambo hilo kama ungelifanya ni bora kwangu mimi na lapendeza zaidi kuliko hivi na hivi, kuliko hichi na hichi. Na hiyo ni kumaanisha kuwa ni ningejivunia kuwa angalau pia mimi na mtoto ambaye ani ufahamu wake ni mwepesi na Ani ukanifanya paka nijivunie kuwa na mtoto kama wewe. Lakini sasa masahaba Mtume alipouliza hivyo wakawa wanataja miti, lakini miti ambazo nazitaja mara nyingi wakawa akili zao zimeenda kwa miti ya mwituni. Yaani kila mtu anafikiria mti gani huo wa mwituni ambao utakuwa hivyo. Sasa wakawa kila mwenye kutaja Mtume anasema hapana, si huo. Wakitaja Mtume anasema si huo. Kwa sababu gani? Walikuwa wakitaja miti ya huko mwituni, na ambapo kumbe huu mti uko pale pale pia wanaishi. Sababu mtende si mti wa mwituni, ni mti ambao unapatikana shambani na ulikuwa ukilimwa na ukipandwa na masahaba. Lakini sasa wakasahau kukumbuka mti huo, akili zao zikawatuma kwa miti zingine. Hasa kila akisema mtume akasema hapana, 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 mpaka mwishowe wakashindwa na wakamwambia mtume awaambie, na ndipo mtume akaeleza ya kuwa ni mtende. Sasa hiyo imekuja kwa hadithi nyingine, hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Dinar annahu samia ibn Umar yaqulu, ya kuwa yale msikie Ibn Umar akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa mtume alisema rehma na amani zimfikie, inna minashajari shajaratun la yasqutu waraquha, hakika katika miti kuna mti ambao majani yake huwa hayaanguki. Wa inaha mithlu almuslim, na hakika huo mti mfano wake ni mfano wa Muislamu. Sasa hadithi hii imekuja almuslim mutlaq, yani Muislamu bila kusema kuwa rajulul muslim. Ndio sababu nikwambia kwa pale mtume alitaja rajulu yani mimbabil aghlabia, lakini si ya kuwa eti mwanaume pekee yake anakusudiwa, Muislamu yote sawa sawa mwanamke au mwanaume. Sasa hapa mtume akasema kuwa mfano wa mti ni mfano wa Muislamu. Fahadithuni, sasa mtume akamwambia sahaba, nielezeni mahia, huo mti ni mti upi? Fawaqa an-nasu fi shajari albawadi, watu wakawa wameangukia na kufikiria zile miti za huko albawadi, yani mashambani na huko maporini. Qala Abdullah, akasema Abdullah ibn Umar, wa waqa fi nafsi annaha nakhla, lakini mimi katika nafsi yangu ikawa nikaangukia kuwa huo lazima utakuwa nini, ni mti wa mtende. Fastahyaitu, lakini nikaona haya kusema kuwa ni mti wa mtende, na ile hali pale kuna masahaba wakubwa kwa umri kumliko yeye, kwa kuona afadhali nyamaze. Thumma qalu, kisha baada ya masahaba sasa kushindwa, kwa sababu wametaja miti mingi, mtume akakataa sizo. Thumma qalu, mwishowe masahaba akasema hadithna ma hiya, tueleze ni mti upi huo, ewe mtume wa Allah, ya Rasulullah. Qala, asa ndipo mtume akasema hiya an-nakhlatu, huo mti ni mti wa mtende. Qala, akasema Ibn Umar, fadhakartu dhalika li Umar, nikamweleza Umar ambaye ni babake. Faqala, sasa alipomweleza kilichotokea kwa mimi nilikuwa najua huu mti ni mtende, lakini niliona haya kusema kwa sababu niliona kuwa kuna watu wakubwa pale, nikawa siwezi kuongea. Lakini mimi mwanzo hata kabla mtume kutaja nilikuwa nishajua kuwa ni mtende. Asa faqala, akasema Umar, la antakuna qulta hiya nakhla, ani lau kama ungelisema kuwa ni mtu wa mtende, ahabu ilayya min kadha wa kadha, ingekuwa jambo hilo kwangu mimi ni bora zaidi kuliko hata hili na hili. Kwa hivyo hadithi hii ni hadithi ambayo tuona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga mfano wa Muislamu, akampigia mfano kuwa ni sawa na mti wa mtende. Swali ni hili, je, mfano huu hasa lengo lake ni nini? Lengo lake ni kuwa Muislamu hakuna jambo lake lolote, lau kama Muislamu ataishi inavyotakiwa, hakuna jambo lake lolote ambalo atalifanya kisha eti liende patupu asilipwe ama lisiwe lina faida kwake, ya kuwa ajifanyie tu mambo kisha hayo mambo mwishowe yamalizike bila ya yeye kupata faida yote na hata bila ya jamii na watu wengine pia kufaidika na alichokifanya.
Sawa sawa hilo jambo ambalo amelifanya liwe asili yake ni ibada, ama hata kama asili yake si ibada, ni jambo katika mambo ambayo ni ya kimaisha, ya jambo limempata katika maisha yake, limemtokea katika maisha, basi yeye atakuwa jambo hilo ni jambo ambalo hatokosa faida yake, bali atafanyaje? Atapata faida yake. Ni sawa na mtende. Kwa mtende, miti mingine unaweza kupata mti una majani mengi, na ile majani husaidia mti kufanya paka mti upate kivuli, na kile kivuli kwa mti huwa seti kinasaidia tu wale wenye kuja chini ya kile kivuli ambao ni wanadamu na wanyama, ili angalau wajikinge na jua, bali hata kile kivuli husaidia mti wenyewe, kwa kuwa hufanya mpaka yale maji ambayo yatakuwa chini ya ule mti yasikauke haraka. Kwa ule mti utakaa kwa muda mrefu bila kuhitajia maji mengine. Tofauti na mti ukiwa hauna majani, jua litapiga yale maji yaliyoko pale chini yatakauka, na ule mti utakuwa umekosa maji, utakuwa unaweza ukakauka kwa haraka. Lakini pia utapata kuwa sasa mti pamoja na hivyo ufika wakati yale majani yakakauka kauka, yakaanguka anguka, iman kwa sababu ya kuwa yamenyauka, kwa hivyo yakakauka yenyewe yakaanguka, ama kwa sababu ya kuwa ule mti umekosa maji, kwa hivyo sasa yale majani pia yamekosa maji, ndio yakaanza kukauka yaanguke hivyo. Sasa mwisho ukapata kuwa ule mti umebakia bila majani, au majani yake yamepungua, yamekuwa ni machache, yamekuwa ni machache. Kwa hivyo kwa ule mti sasa haufaidiki na majani yake licha kuwa ulikuwa nao. Sasa hiyo ni tofauti na mti wa mtende, utabakia na majani yake hivyo hivyo, labda tu atokee wa kutokea mwanadamu alafu aje akate hayo majani kwa kusudi, lakini si eti yale majani yaanguke yenyewe, hapana. Kwa jumla ni kuwa hii yaonesha kuwa Muislamu anatakiwa awe hivyo, awe ni mtu ambaye atajitahidi katika maisha yake asipitwe na jambo ambalo jambo lile alikuwa analo na kisha mwishowe tena aje alikose, ima kwa sababu ya kuwa sasa ameshindwa kulifanya, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumzia kuhusu fadhila ya kuswali swala ya usiku. Mtume akasema la takun mithla fulani, anusiwe mfano wa fulani, kana yaqumu laila thumma taraka, alikuwa akisimama usiku kisha akaacha. Kwa hivyo muumini hafai kuwa hivyo, ya kuwa leo una ibada hii, mara kesho unaonekana kuwa hauna, umeshaiacha. Sawa na mti ambao leo una majani haya, kesho ukija unapata kuwa majani yashaanguka, hayapo. Muislamu leo unafanya jambo hili la kheri la manufaa, na kesho una uwezo kufanya, lakini mwisho unaliacha bila sababu yote isipokuwa tu ni uvivu ama shetani ama vishawishi vingine. Kwa hiyo itakiwa Muislamu ikiwa umeshikamana na jambo, shikamana nalo, na madamu jambo lile ni la kheri, basi liwe ni la kudumu. Na ndio vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, hadithi iliyopokea na Aisha, ya kuwa ahabbul a'mali ila Allahi adwamu wa in qalla, ani amal ambayo ni bora zaidi Muislamu anapoifanya kwa Allah ni ile amal ambayo yenye kudumu, hata kama ile amal itakuwa nini ni chache, kuliko amal ambayo itakuwa unafanya nyingi, lakini sasa ile amal inakuwa ni ya muda mfupi, kisha mwisho unafanyaje? Unabakia bila ile amali. Sawa na nini? Na miti ambayo itakuwa na majani mengi, lakini kufumba na kufumbua ile majani yote yanafanyaje? Yamesha anguka yote, mtu mbakia bila nini? Bila majani. Kwa kuwa kama mtende ambao unapata kuwa unabakia vile vile na majani yake, na wewe pia unabakia na amali zako na unadumu nazo kwa muda wote ambao utakuwa Allah amekujalia mpaka ufe katika hali ya kuwa bado unaendelea kufanya hizo amali. Almuhimu, hii hadithi inahimiza watu na Waislamu kubakia na matendo mema ambayo wanayafanya na wala wasiyaache. Kwa kule kuachana na mema ambayo ulikuwa unafanya, mfano wako ni mfano ule mti ambao una majani na mwisho ile majani akaja yakaanguka, mtu kabakia hivyo hivyo, ima bila majani kabisa, ama yakabakia majani machache na mengine yameshaanguka. Zaid. Sasa Miongoni mwa sababu ambazo zinasaidia Muislamu mpaka adumu na matendo ambayo anafanya ambayo ni mema, jambo la kwanza kabisa ni ikhlas. Ikhlas inakusaidia zaidi unafanya jambo, ile ikhlasi inakufanya mpaka usiache jambo lile, kinyume na ria. Ria inakufanya mpaka usidumu na jambo, unafanya kwa ajili ya watu ama kwa ajili ya kusifiwa, na ni kwa sababu yule ambaye unafanya kwa ajili yake, ule wakati atakapokuwa hayupo utakataa kufanya ama utaacha kufanya lile jambo. Kwa sababu gani? Ile sababu imeondoka. Ndio sababu tunaambiwa kuwa hakuna swala nzito kwa nafiki zaidi ya swala ya Isha na swala ya asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa hao wanaswali ili waonekane, na hao saa akili zao zinawatuma kuwa nikienda asubuhi na ili giza atakayeniona ni nani? Na watu wanalala. Isha saa hii ataniona na giza hili. Kwa acha niende mchana watu wakiniona ndio wajue kweli mashallah mimi si kidogo kuswali. Kwa sababu unapata kila mtu ambaye anafanya ikhlas atakuja wakati wote. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili ambalo lamsaidia mtu kudumu na amali njema ni ufanye amal kuanzia chini saizi yako, wala usianzie juu ambayo ni zaidi ya uwezo wako. Anamaanisha kuwa mfano kama ni swala na hapa tunakusudia zile ibada za sunna, za faradhi hakuna ndogo na chache, ni kufanya ile ile. Lakini tunamaanisha mathalan kama ibada ya swala, sasa zile swala za sunna, unapoanza kujitahidi kuswali swala za sunna, mfano kama swala ya usiku, usiamke usiku ukaswali tarawih siku ya kwanza, tena ukaswali tarawih ile ambayo tunaswali siku za Ramadhani, mtaka kuswali na juzu nzima, msimama, utasimama hivyo mashallah. Na siku ya pili ukianza kufikiria jana, nakwambia hata ile kitanda huwezi ukashuka. Ukifikiria tu hivi, yani mwili unachoka wenyewe. Mwili unakuambia kuwa tafadhali kabisa usinipeleke huko, jana nilijua kabisa nilichohisi na nilichokisikia huko. Yaani kila kiungo kinakuambia tafadhali nisamee leo. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa umefanya jambo ambalo ni zaidi ya uwezo wako na hujalizoea. Kwa sababu ukitaka udumu na hiyo amali ya kusimama usiku, anza na raka tatu. Hata ukiona kwa bado nyingi, swali moja. Mpaka utakapoona kwa sasa ile moja imeshaingia katika uwezo wako na umezoea, imekuwa nyepesi, hasa ongeza zile tatu. Dumu nazo mpaka uone kwa sasa hasa hivyo uende kidogo kidogo, step by step. Hiyo ndio bora zaidi. Na hiyo ibada hizi ni mfano wa mazoezi. Kwa wale ambao wanajua mambo ya mazoezi pia wanajua kile ambacho naongea. Yaani ukitaka ufanye mazoezi alafu ukimbie siku ya pili, ile siku ya kwanza fanya kabisa kama mvutaji bangi. Fanye kabisa mpaka watashangaa kwa na wewe vipi. Kisha baadaye nini? Ni kwa sasa baada ya hapo uende uoge sasa, alafu upumzike. Uone vile viungo vitakuwa vinapumua na vinauma na unakijikanda na hata kusimama kutembea pia unashindwa manake. Kisha siku ya pili tena uite na mwenzako, kwa vipi? Twende mazoezi. Uone kama utaenda. Sema angalia, samahani kidogo nasikia siko sawa. Sababu viungo vyote vinalalamika. Sasa mara nyingi hata walimu wa mazoezi wanapoanza na wale ambao ndio mwanzo wao wa kuwafanya mazoezi, wao wanawaambia tafadhalini fanyeni, alafu hapo ni mwisho, yani kidogo hivyo. Lakini kwa vile mtu ana morali anaweza kusema nataka niendelee, tena mwambia hapana, kesho ndio tutaendelea kidogo, lakini leo hapo yatosha. Kwa nini? Kwa sababu ya kujua huyu akiendelea, hawa tayari wanaendelea kwa sababu wameshazoea. Huyu akisema endelee, kesho atashindwa kuja, itakuwa mshehe ataitisha nini, painkiller, marobo hayo, naelewa, na mengine yote, na mwisho hata anaweza kashikwa na homa. Hasa ibada pia yatakiwa iende hivyo, ya kuwa kidogo kwa kidogo kwa kidogo inakusaidia nini kudumu nayo. Kwa kila ukiendelea unapanda juu kidogo kidogo. Hiyo ni hatua ya pili ambayo inakusaidia kudumu na ibada. Hatua ya tatu ambayo inasaidia Muislamu kudumu na ibada ni kujitahidi kubalance ibada. Kubalance ibada. Na hii inakusaidia kwa sababu ya nini? Ya kuwa ufanye ibada zote bila kufanya moja na nyingine kutoifanya. Kubalance ibada. Kwa kuwa Usifanye mpaka hii ibada uifanye mpaka ichukue mahala pa ibada nyingine, ama ufanye hii zaidi kiasi cha kuwa ichukue muda na nafasi ya ibada nyingine. Sasa itakufanya mpaka nini? Utafanya zingine na zingine utashindwa kufanya. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya kuwa muda umechukuliwa na nyingine, ambapo zote ilikuwa ni sawa uzifanye kwa pamoja. Kwa hivyo mfano mzuri ni kuwa ibada ya swala. Swala ni ibada, lakini sasa ukisema kuwa ukiingia msikitini waruhusiwa kuswali, mfano umeingia msikitini asubuhi, unaruhusiwa kuswali kabisa mpaka ule wakati wa kuwa jua lichomoze, ndio unaweza kupumzika kidogo, na karibia kuchomoza ndio upumzike. Kisha pia baada ya jua kuchomoza tena kiwango cha mkuki tena unaendelea kuswali, unaweza kuendelea mpaka dhuhuri. Tena baada ya dhuhuri tena ukaendelea nini mpaka alasiri. Yaruhusiwa. Kwa sababu gani? Zinaitwa sunna mutlaqa, yani sunna ambazo zimeachwa wazi, unaswali kwa kiwango cha uwezo wako. Lakini sasa swali ni hili, ukisema kuwa uswali muda wote utumie kwa swala, hiyo ni ibada, bila ya kuweka kiwango cha kuwa angalau ni swali kidogo kisha nichukue muda mwingine nikatumie kwa ibada nyingine, ina maana kuwa utashindwa kuhudhuria vikao vya elimu ambapo ilikuwa inatakiwa saa angalau pia uje na hii pia ni ibada usome. Sasa yule ameshindwa kufanya ibada hii, ama amefanya leo kesho anashindwa, akiulizwa kwa ulikuwa wapi, amilikuwa ni kiswali. Sawa, kuswali ni ibada, lakini kweli swala hiyo ikufanye mpaka ushindwe kusoma? Hapana. Kosa ili ufanye ile ibada na pia huyu ifanye ni ubalance. Ujue kuwa hii muda wake na kiwango chake, na hii pia muda wake na kiwango chake, na hii pia ibada yake na kiwango chake. Na ndio sababu kuna sahaba anaitwa Abu Darda. Huyu ni katika masahaba ambao walikuwa wanapenda sana kuabudu. Alioa mke. Sasa yeye kwa sababu ya kupenda ibada akawa hata mshughuliki mke. Mchana yamefunga, usiku yamesimama ni qiyamu layl. Maisha yake ni hivyo. Hasa mpaka mke wake akashangaa, sasa hapa ndio sasa nitafanyaje? Unajua mke huwa anapenda akifanya baadhi ya mambo aone kuwa yana faida. Mfano amejipamba, hasa mume wake mashallah amemuona anafurahika na hivi amejipamba, anamsifu kidogo na hivi na hivi, na kisha baadaye ile mapambo yanamvutia mume wake. Lakini Abu Darda hata hana shughuli kabisa, mpaka mwishowe mkewe akajiachilia kabisa hivyo, akawa ajishughulishi na sijui mapambo, kujivaa vizuri, sijui asema tu basi acha nikae tu hivi. Sasa nijifanyie hayo mambo yote kwa nani, na mwenyewe hana hata shughuli na mimi. Sasa Abu Darda alikuwa ndugu yake Salman Al-Farisi. Mtume aliwafanyia muakhati, analiunganisha pamoja wakati wa ile muakhati baina al-Ansar al-Muhajirin wa wakati wa mwanzo mwanzo alipofanya hijra. Sasa siku moja huyu Salman akamtembelea ndugu yake Abu Darda, akapata mkewe katika ile hali ambayo si nzuri. Akamuuliza, mbona uko hivyo? Akasema, ni kwa vile ndugu yako hata anishughulikii. Sasa mimi nikuona kwa nini nijishughulishe, pia nichachilie tu hivi. Sasa akasema okay, wacha basi nimngoje. Abu Darda akarudi. Aliporudi sasa, unajua ule mke hajishughulishi na upishi, hajishughulishi na kutengeneza nyumba, hajishughulishi na, kwa sababu sasa utapika nana hale na huyu amefunga. Na kisha baadaye hajishughulishi na usafi, kwa sababu utajisafisha ili angalau ujiweke tayari kwa nani, na huyu mwenyewe hana shughuli, usiku akifika ni kiamu leo. Sasa Abu Darda alipofika akapata ametembelewa na ndugu yake Salman, akamwambia mkewe, hebu andaa chakula sababu ni mgeni, ili angalau nini tumuoneshe ikramu. Alipoletewa chakula Abu Darda akamwambia Salman akamwambia ndugu yake Abu Darda kuwa mimi sili. Kwa nini? Unajua masahaba walikuwa wakipendana kikweli kweli, si ile mzaa mzaa kuwa ile kuwa karibu, lakini mwenzake akisema kuwa asante, kwa moyo unasema kuwa hata afadhali pia. Si hiyo. Unajua kuna wakati mwingine ni hivyo. Naambia vipi? Karibu. Na ile karibu ya kuwa nini? Yaani nenda zako. Elewa? Unajua kuna karibu nyingine mtu anaweza kukaribia ani ukakasirika mpaka wote ukatamani kumwambia angalia bwana huku nielewa mimi nilikuwa namaanisha nini? Ani ile karibu ya Kiswahili ile ya kuwa nenda. Sasa Abu Darda Akasikia dhiki, mbona nimkaribishe ndugu yangu kisha akatae kula, na mimi kweli napenda nimkirimu angalau pia nini nipate thawabu za kumkirimu mgeni na ndugu yangu Muislamu. Sasa lile jambo likawa halikumfurahisha. Akamuuliza Abu Darda, kwa nini? Abu Darda akamuuliza Salman, kwa nini hutaki kula? Akasema mimi ikiwa unataka nile basi wewe pia ula, wewe pia ule. Kwa ina maana kuwa avunje saumu ale ndio wale pamoja. Kabidi ule kwa vile anapenda ikramu na ndugu yake na nini, kabidi afanye hivyo, akavunja saumu. Na inaruhusiwa mtu kuvunja saumu ya sunna na ukala kwa sababu moja mwingine, haina madhambi yote. Alimutatawi amiru nafsi. Sasa kisha Salman akabakia pale pale mpaka usiku. Kufika usiku wakala kula vizuri, wakalala. Walipolala mara kidogo tu hivi Abu Darda anataka kuamka ili aanze kuswali, kwa sababu mke alikuwa amwambia kuwa hiyo ndio kawaida yake. Salman akamwambia angalia, tulia. Haya, akatulia. Tena kidogo tena nataka kuamka, akamwambia angalia, tulia. Tena hivyo hivyo mpaka ikafika ile thuluth ya mwisho ya usiku. Ndio sasa nini? Salman akasema sasa ndio wakati wa kuamka, sasa tuamke. Sasa wakaamka, kisha wakaswali. Baada ya kuswali sasa, kisha Salman akaanza kumpa mwenzake mawaidha. Akamwambia angalia, inna lirabbika alayka haq, jua kuwa Mola wako ana haki juu yako, umtimizie haki yake. Wa inna linafsika alayka haq, na nafsi yako pia ina haki juu yako, uipumzishe na pia uipe haki yake. Wa inna li ahlika alayka haq, na pia jua kuwa mkeo na familia yako pia ina haki ambayo una lazima utekeleze haki yako. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqa, kopea kila mwenye haki haki yake. Hii ni maana yake nini? Tunafundishwa kubalance mambo, kwa sababu kule kumshughulikia mke wako ni ibada hiyo, kule kushughulikia nafsi yako pia ni ibada, lakini pia kule kumwabudu Allah kwa hizi ibada ambazo ni wajibati pia ni ibada ambazo za kila siku. Sasa usifanye jambo bila kuzuia kufanya jambo lingine. Sasa ni kubalance mambo. Hii linafanya paka mambo yaende pamoja, na usije ukaacha jambo kwa kusingizia unajua mimi sikuacha kwa ubaya, lakini kwa sababu nilikuwa nafanya jambo lingine. La, hadi mambo yote uya balance, na ndio bora zaidi kwa Muislamu kufanya hivyo. Lakini jambo lingine ambalo pia lamsaidia Muislamu kudumu na amal ni ikiwa ni amal ambayo yaruhusiwa kuifanya kwa company, yani kwa pamoja, basi ni vizuri uifanye kwa pamoja kuliko kuifanya peke yako. Kwa sababu Mtume anasema innama yakulu adhibu min alghanami alqasi, mbwa mwitu mara nyingi huwa anamla yule mbuzi na yule ambaye amejitenga, ama ni kondoo ambaye yuko peke yake. Lakini ukiwa pamoja na wenzako anakuwa si rahisi aliwe na nini na mbwa mwitu. Sasa ndio hivyo hivyo pia. Sasa hii ndio moja katika faida za swala za jamaa. Mfano, ukiwa unaswali kwa swala jamaa na unaswali na ndugu zako, na wakati wa swala ukifika mnaandamana mnaenda, ile jambo linakufanya mpaka udumu na ile swala. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa kila unapohisi uvivu mwenzako anakupa morali, twende bana, sio hivyo, na kila ukisahau unakumbushwa. Lakini sasa kama utakuwa ni peke yako, ukisahau atakayekukumbusha nani? Ukishikwa na uvivu atakayekupa morali ni nani? Na kisha ndio utapata kwa mara nyingi wanawake ni wazito kuswali kwa sababu ya kuwa ima ni peke yake ama iko huko peke hivyo. Lakini wanaume ndio unapata kuwa nini, jambo hili sasa akiwa analichukulia kwa uzito wake ya kuwa na swali kwa jamaa na akajitahidi hivyo, basi wala mzidishia kumfanya nini adumu na hiyo amali. Na pia ibada kama ya saum, ndio sababu napata kuwa ni bora zaidi mtu kujitahidi kufunga Ramadhani hata kama una udhuru, lakini ile udhuru ikawa si udhuru ya lazima, basi afadhali usitumie ile udhuru, uendelee kufunga hivyo hivyo kuliko kusema kuwa mimi kwa vile ni msafiri basi mimi sifungi. Na kumbe safari yako ni safari ambayo unaweza ukafunga, lakini nasema tu vile ni kweli ruhusa hiyo, lakini swali ni kuwa je, kule kufunga wakati wa Ramadhani na watu wote wamefunga ni sawa na kufunga peke yako wakati ya kuwa uko peke yako? Si sawa. Unapata kuwa nini, unaweza ukasema kuwa wacha nitafunga kesho, wacha nitafunga kesho kutwa, mwisho unapata Ramadhani ndio inakaribia. Na sahihi kuna watu ambao wako hivyo na bado hawajafunga Ramadhani iliyopita. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa walishindwa kufunga pamoja na wenzao. Kwa jambo la kufanya kwa pamoja huwa ni bora zaidi ikiwa jambo hilo laruhusiwa kufanya kwa pamoja kuliko jambo hilo hilo alafu ulifanye peke yako, hata kama litakubaliwa.
Ndio sababu napata kuwa mfano katika kusoma, tafadhali, huwa tunahimizwa kusoma kwa pamoja, ile inasaidia zaidi kuliko kusoma peke yako. Tafadhali. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kusoma peke yako mwisho utapata kuwa ushaanza kusinzia, mwisho umechoka, mara unasikia uvivu, leo acha nisome, nitasoma baadaye. Lakini ukiwa na mwenzako kidogo mnapeana morali na unakazana, lakini mbona mimi nichoke na mwenzangu bado na bidii, wacha pia mimi nijikaze hivyo. Basi unapata kuwa ani kidogo unakuwa na afadhali kuliko kuwa peke yako. Kwa nadhani mambo haya yanaeleweka. Wallahu alam. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.